Dai bana, safi sana mzee.
Bana, mmefunga chuma 7.
Dai bana, ushindi huu sio ushindi babu kubwa, Happy New Year. Bana, huu ni ushindi ambao ushindi wa kishindo sana, kwamba tumefunga mwaka kibabe sana. Sio poa.
Ujio wa Saido, watu walikuwa wanaongea mambo mengi sana, wakasema umri umeenda, ametokea Geita kwa sababu aliachwa na Yanga, wakaona kama uwezo wake umeisha, lakini leo tunaona ameupiga mwingi sana na hatimaye ameondoka na magoli 3 kwenye mchezo wake wa kwanza, ameondoka na mpira.
Kwanza niambie kitu kimoja kwamba wamembeza Saido, lakini mimi niwaambie kwamba Simba ina uongozi makini sana. Hawasajili kwa miemko, wanaisajili kwa mahitaji. Tunamchukua mchezaji ambaye tunaamini kabisa anakuja kufiti kwenye tatizo letu, kwamba Saido tunaamini ni mchezaji mzuri na sio kwa mdomoni, na ndio maana leo amezilisha. Waambie kwamba uzee wa Saido sio utoto wa Bigirimana. Si umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Uzee wa Saido sio ujana wa Bigirimana. Sisi tuna mzee Saido, wao sio na kijana Bigirimana. Waambie waendelee kuishi, lakini sisi tunaambia kitu kimoja, si hatuongei sana, sisi tunafanya vitendo. Ndio maana Tanzania Prison wameitiwa press kuahidiwa kwamba watapewa milioni 30 baada ya kutufunga sisi, sijui milioni 10 baada ya draw. Lakini waambie kwamba Simba haifungwi kwa ahadi. Simba haifungwi kwa ahadi, Simba inashinda kwa uwezo. Ahadi yao imewaponza, ahadi yao itashusha daraja, kwamba wanaahidiwa hela watufunge sisi. Mimi ninachowaambia kwamba watafanikiwa labda kutuvunja miguu tu, lakini sio kutufunga. Kwamba ahadi zao wanazopewa, wanaingia uwanjani wakitaka kuforce kutufunga sisi. Sasa ukiamaki huwezi kumfunga mtu kwa kuamaki, unafungwa kwa uwezo. Wao wanaamaki, mwisho wake wamemuumiza Inonga. Mimi niwaambie kitu kimoja, Inonga kaumia, lakini maumivu aliyopata Inonga ni kwa rafu ya makusudi, inatokana kutokana na wachezaji wanapania kutokana na ahadi wanazopewa ili wapate matokeo, wanaforce. Lakini mimi niwaambie Simba ina kikosi bora. Tanzania Prison amefungwa na Yanga hapa kwenye gemu yao baada ya mapatano. Mechi ilikuwa inaenda pacha, lakini wameenda huku Salah kainuka kaenda kwa Gharibu, kaenda kwa Engineer, mechi Yanga ameshinda goli 1.
Lakini swali kaza mpaka dakika za mwisho.
Ndio maana nikwambie kwamba Yanga wanajinadi wao na kikosi bora, lakini wamemfunga Prison dakika za mwisho. Sisi hatuongei nao sana, sisi tunaongea kwa uwezo. Kapigwa mtu goli 7 juu ya ahadi aliyopewa, kapigwa mtu goli 7. Na mimi nawaambia kwa hizo ahadi zao Tanzania Prison anashuka daraja yule. Wanamshusha yule. Lakini sisi tuambie hizo ahadi zao watafanikiwa si kutuvunja tu, lakini sio kutufunga. Kwamba sisi tuna timu, tuna wachezaji wazuri. Saido mechi yake ya kwanza ameonyesha kwamba nimenunuliwa Simba na thamani nilonunuliwa leo nimeanza kuirudisha kwa mashabiki. Mashabiki wa Simba tuna imani na Saido kwamba ni mchezaji mzuri na sio mzee. Waambie kwamba uzee wa Saido sio sawa na ujana wa Bigirimana.
Sahihi kabisa.
Yeah. Imeisha.